Na katika hadithi wanazozipokea wao, yansibuna dhalika ila nabii sallallahu alayhi wasallam kadhiban wa zura, wamnasibishia Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo. Eti wasema katika hadithi hiyo, la yadkhulu aljannata mudminu alkhamr wala sikir wala aaq, hataingia peponi sawa sawa yule ambaye hunywa pombe kila wakati na yule ambaye ni mlevi na anayewaasi wazazi wake. Sikiliza vizuri, kisha wasema nini? Wala shadidu sawad, haingii peponi yule ambaye ana weusi. Kwa hivyo mashia, hii si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini inayobagua watu kwa rangi. Kwa wale ambao wamefuata madhehebu ya kishia katika wasiokuwa weupe, wajue kuwa hawaingii peponi katika dini ya kishia. Wala shadidu sawad, wakatae na hizi hadithi wamezitaja katika vitabu vyao. Al-Majlisi ataja haya maneno katika kitabu chake. Haya ni maneno na dini ya Kirafidha, anna shadida sawad la yadkhulu aljanna. Kwa hivyo kwa yeyote katika wale mashia ambao sio katika watu weupe, mjue kuwa hao Rafidha dini yao ya wakataa na kuwachukulia nyinyi kuwa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Ayu dinin hadha? Hii ni dini kweli? Dini ambayo yafanya watu na kuwabagua kwa rangi, waliyadhu billah. Lakini wengi katika Waislamu leo wako katika ghafla. Wallahi, ushia umeenea vibaya sana, na kila siku zikisonga mbele wasikia habari za kusikitisha na la kushangaza sana kuwa sufia wameanza kuungana na Rafidha katika kueneza madhehebu ya Kirafidha. Billahi alaik, kwa ajili ya gunia la mchele la kilo 25 wauza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili ya pesa na mali wauza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah,